Tutamfuata rafiki yetu mmoja anapoanza siku yake, na kupitia yeye tutagundua kitu kinachoitwa ngeli ya lia. Hili ni kundi la maneno ambalo tunalitumia kila mara katika maisha yetu ya kila siku bila hata kujua. Sawa?
Kanuni yake ni rahisi mno na iko wazi kabisa. Neno likiwa katika hali ya umoja, linaanza na kiambishi g au wakati mwingine halina kiambishi chochote mwanzoni. Lakini linapokuwa wingi, ghafla linapata kiambishi ma. Kanuni ya
Sawa, tuingie moja kwa moja kwenye vitendo. Rafiki yetu ndo anaamka hapa, lakini aisee ana maumivu kidogo. Hebu sikiliza sentensi hii. Jino linauma. Hiyo ni moja, sawa? Lakini vipi kama ni mengi? Tunasema meno yanauma. Umeona kitu hapo? Kiambishi li kinatumika kwa jino moja na ya inachukua nafasi kwa meno mengi. Jino inakuwa meno na linauma inakuwa yanauma. Hiyo ndiyo siri nzima ya ngeli ya li ya.
Basi jamaa yetu anaamua kusimama na kunyosha mwili. Na hapa ndipo tunapoona kanuni hii ikifanya kazi kwenye viungo vya mwili. Jicho lako moja linakuwa macho, bega hili linakuwa mabega, goti ni magoti, na sikio unalosikilizia sasa hivi ni masikio. Usisahau tumbo ambalo inakuwa matumbo katika wingi, na paja ambalo ni mapaja. Umeona jinsi maneno ambayo hayakuanza na g yalivyopata ma kwa urahisi tu yanapokuwa mengi. Huu utaratibu unajirudia kila mara. Baada ya mazoezi hayo ya asubuhi, ni wakati wa kutoka nje. Hewa ni safi, kwa hivyo tunamfuata rafiki yetu kwenye matembezi ya haraka kwenda sokoni. Na ukiwa njiani, utashangaa kuona ni matunda mangapi, vitu na hata mahali ambavyo vinafuata sheria hii hii moja. Kitu cha kwanza kabisa anachofanya sokoni ni kununua matunda. Hebu sikiliza jinsi tunavyokubaliana hapa. Chungwa limenunuliwa, hilo ni moja. Lakini akinunua kikapu kizima, tunasema machungwa yamenunuliwa. Ukisikiliza vizuri, utagundua kuwa li inaenda na umoja na ya inaenda na wingi kila wakati. Ni mfumo wa kuaminika sana.
Sokoni kuna vurugu la kupendeza la vitu. Hebu tupitie kwa haraka matunda haya na vitu vingine kwenye ngeli ya li ya. Tuna chungwa na machungwa, embe na maembe, limau na malimau. Pia kuna nanasi ambalo ni mananasi, papai na kwa mapapai, lile dafu la maji matamu ni madafu na tofaa ni matofaa. Rafiki yetu kisha anaona jani likianguka, inakuwa majani. Sasa akiwa anarudi kutoka sokoni, anasubiri usafiri. Na hii inadhihirisha wazi kabisa jinsi vitu vilivyoundwa na binadamu navyo vinavyofuata sheria yetu leo. Gari limefika, lakini kunapokuwa na msongamano, tunasema magari yamefika. Iko wazi kabisa, kiambishi li kimebadilika bila shida kuwa ya.
Vitu vilivyotengenezwa vinatupa mifano mizuri sana hapa. Hebu tuende kwa haraka. Tuna jina na majina, jembe na majembe, jengo lile kubwa inakuwa majengo, dawati na madawati, gari tuliloliona ni magari, gazeti la asubuhi ni magazeti, godoro la kulala ni magodoro. Wa kwenda shuleni. Rafiki yetu anaingia darasani. Hapa mambo yanabadilika kidogo na kuwa ya kufikirika zaidi, yaani zile ya abstract concepts. Lakini habari njema ni kwamba sheria yetu haibadiliki hata chembe. Hata katika ulimwengu wa mawazo, ngeli ya lia inatawala kikamilifu. Kwa mfano, unapofanya kosa, kwa wingi ni makosa. Neno linakuwa maneno, jambo ni mambo, na hata jiwe gumu inakuwa mawe. Ukiwa darasani, somo moja ni masomo mengi. Wazo kichwani mwako inakuwa mawazo, jibu ni majibu, na swali unalouliza inakuwa swali. Kisha
Si jua linazama sasa na ni wakati wa chakula cha jioni. Hapa tunakutana na kundi maalum sana la maneno ambalo litakushangaza kidogo. Haya ni maneno ambayo hayahesabiki, vitu ambavyo huwezi kusema kimoja, viwili, vitatu. Kwa asili yanapatikana katika hali ya wingi pekee.
Hili ni kundi la sita ambalo ni muhimu sana kukumbuka. Ebu angalia: maji, mafuta, maharagwe na mahindi. Vyakula hivi na vimiminika daima viko katika wingi na vinaanza na ma. Huwezi kusema jimaji, Pia tuna maneno mengine kama mali, maafa na matata. Yapo hivi hivi tu katika wingi daima.
Na kwa sababu maneno haya yako kwenye wingi pekee, yanatumia kiambishi ya katika sentensi zote. Tunasema tu maji yamemwagika. Tuna gari linakuwa magari. Chungwa letu tamu ni machungwa. Bega la mwili wako ni mabega, na lile unapolala kila siku, godoro, inakuwa magodoro. I say, nyinyi ni moto wa kuotea mbali.
Basi rafiki yetu anajitayarisha kulala sasa baada ya siku hii ndefu na yenye mafanikio. Ikiwa kuna jambo moja kuu unalopaswa kuondoka nalo leo ni hili. Neno lolote linaloanza na g au ambalo halina kiambishi mwanzoni, lakini kisha likabadilika na kuanza na ma katika wingi, hilo neno bila shaka linaunda ngeli ya li ya. Na katika sentensi tunatumia makubaliano ya li kwa umoja na ya kwa wingi. Ni mfumo mzuri wa
Ninaweza kusema kwa kujiamini kuwa sasa wewe ni mtaalamu wa ngeli ya li ya na. Umefahamu viungo vya mwili, matunda, vitu vya kutengenezwa na hata yale mawazo ya kufikirika. Lakini kabla hatujaagana, nina changamoto moja kwako. Hebu tazama hapo chumbani kwako sasa hivi. Je, unaweza kupata neno moja jipya linalofuata sheria hii?